Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga hatimaye wamepokea ripoti ya BBI katika ikulu ya Nairobi. Kamati ya watu 14 ikiongozwa na maseneta Amos Wako pamoja na Yusuf Hajji iliyoandaa ripoti hiyo imewaambia viongozi hao kwamba yaliyokusanywa kwenye ripoti hiyo ni baadhi ya maoni ya Wakenya kuhusu matatizo yanayokabili nchi na jinsi wangependa taifa lielekee katika siku za usoni.
Naibu wa Rais William Ruto alikuwa miongoni mwa wageni waliohudhuria hafla hii. NTV imebaini kuwa baadhi ya nukta muhimu kwenye ripoti hiyo ni mapendekezo ya kubadilishwa kwa mfumo wa uongozi nchini, kushajiisha taasisi mbalimbali kama vile tume ya kupambana na ufisadi pamoja na kuinua biashara mashinani.
Mtakapopata fursa ya kusoma hii ripoti, tungetaka muangalie vizuri na tujaribu kuunganisha wananchi wa Kenya.
This is a very pregnant moment. From tomorrow going into the future, we will all be focused on having a honest, democratic, inclusive, informed debate and conversation where no views are superior or inferior, where there is no greater or lesser, where all of us as Kenyans from all shades can have a conversation that informs our future.
It's not the end, it's a beginning. Because these are proposals which have come out of deliberations with some Kenyans, not all Kenyans. From here now, we are going to then begin a national debate of the new Kenya. And some people are going to be free to make recommendations. I have to correct some of these recommendations which have been made. And out of this, a solution will be found which is homegrown.
I don't want us to shout at each other from a podium. I want to be able to call my brother Musalia, Musalia, what do you think? You tell me what is, and I will me to be able to give him my opinion. To do the same with Steve, to do the same with Moses, to do the same with every one of you.
Na mtazamaji, basi ripoti hiyo itazinduliwa rasmi hapo kesho kwa wananchi katika ukumbi wa Bomas katika kaunti hii ya Nairobi.
Ya Nairobi bila shaka.
NTV tutakuwa hapo kuanzia asubuhi hadi jioni.
Bila shaka, lakini wengi wanajiuliza tumefika fikaje hapa mpaka ripoti hii sasa imekuwa kamili na imekabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga na toba kwa Wakenya. Tukuonyeshe tu takwimu za haraka haraka kuhusiana na mchakato wa kuandaa ripoti hiyo ya BBI ambayo ndio rais anaiangalia kwa haraka. Ripoti hiyo ilikusanywa na jopo ambalo liliundwa baada ya handisheki. Jopo hilo lilizuru kaunti zote 47 na Wakenya 7,000 walitoa maoni yao.
Naam, na viongozi 400 walifika mbele ya jopo hilo katika kaunti ya Nairobi. Ulikumbuka walikuwa katika ukumbi wa KICC, na pia jopo lilizuru kaunti zote kama ulivyosema. Na katika nukta nyingine muhimu ni kwamba watu 123 waliwasilisha maoni yao katika taasisi ama kutoka taasisi tofauti,
Bila shaka maoni ya watu 261 kupitia barua pepe yalitolewa na bila shaka barua hizo zilikuwa vile vile zinawakilisha taasisi mbalimbali.
na watu 755 waliwasilisha maoni yao yaliyoandikwa kwa mkono.
Bila shaka ni maoni ambayo Wakenya waliyatoa, lakini nukta muhimu ambayo imejitokeza katika kisehemu kidogo cha ripoti hiyo ambayo NTV imepokea ni kwamba jopo limetoa mapendekezo yake na wala halichukui nafasi yoyote ya taasisi za kisheria au tume za kikatiba, na ripoti hiyo itajadiliwa zaidi na Wakenya na watapata nafasi ya kutoa maoni yao, mapendekezo yao na hata ukosoaji wao.
Lakini Salim, la muhimu pia katika ripoti hiyo, wanasema Waswahili mwacha mila ni mtumwa.
Bila shaka
Inapendekeza kwamba mila na tamaduni za Wakenya ziweze kulindwa, na basi ripoti hiyo inapendekeza tarehe 26 Disemba, Boxing Day, ama mwaka mpya tarehe 1 iwe siku ya kusherehekea mila na tamaduni zetu.
Boxing Day. Badala ya kusema tunasherehekea Boxing Day au New Year, tuseme bwana ni siku ya kitaifa ya utamaduni.
Fungua zawadi, ehe.
Raha iliyoje mtazamaji.